E bwana, kwenye dunia unaweza ukaambiwa ikifika jioni sio giza linaingia, bali macho yako wewe ndio yanaisha chaji. Unaruhusiwa kufikiria chochote ambacho unaweza kufikiri, lakini usifanane na mwingine. Ndio maana ya dunia, na hili ni DANSI la Bongo. Mambo vipi? Karibu tuenjoy pamoja burudani ya muziki wa Kiafrika kutoka nyumbani Tanzania na kona zote za bara la Afrika. Nakwambia hivyo kwa sababu unaruhusiwa kufanya unachojisikia, ili mradi usimkanyage mwenzako, na sisi tunafanya kama sisi, hatufanyi kama wao. Ndio maana hili ni DANSI la Bongo na wao ni wao. Karibu sana tuenjoy. Hapa ndio kisima cha burudani, ikulu au mahakama ya muziki wa dance. Mimi naitwa Golden Golden journalist Solo Sankara, sura ya TV sauti ya redio. Ukishaniona mbele ya kioo chako ujue na kitu kipya kizuri nimekuandalia. Wasiji tu. Leo na kitu mob kizuri sana nimekuandalia. Najua utaenjoy, utafurahia kwa sababu hili ndio DANSI la Bongo moja tu, like surprise. Mambo vipi bro?
Shwari kaka, ni aje?
Uko vizuri?
Hizo hizo mia mia mzee.
Hizo hizo. Faru mweusi. E bwana, leo niko na mkali wa hizi kazi. Mimi napenda kumuita Faru Mweusi. Ana majina mengi sana, atajitambulisha, lakini kikubwa ni kwamba kama ndo kwanza unatazama show hii kwa mara ya kwanza au ndo kwanza unamuona, majina yake ndo haya hapa.
Okay, kwa majina naitwa Benjo Estiko, Faru Mweusi, Pafu la Tembo, Dume la Nzi, ya Mpulukusa na majina mengi, Masanduku, Mukulumpa, Mukulumpasio, Mukulumpatologie, Mukulusanto, Mukulumpere.
Watu wanazungumza mambo mengi sana kuhusiana na wingi wa majina. Unajua kila kitu ambacho kinapendwa na watu wengi huwa na majina mengi. Ukizungumzia fedha, mtu anaita kwanza, Kiingereza ni money, pesa, mkwanja, goto, sijui pesa za majina mengi mengi.
Yes.
Hata mwanamke ana majina mengi, kuna mwingine ana shauri, dem, manzi, sijui nini. Sasa ilikuwaje na wewe ukajichagulia kuwa na majina mengi?
Kwenye majina haya, majina mengi ni mashabiki ndo wamenipa. Yes. Wamenipa kama vile Masanduku ni jina mshabiki kanipa.
Akasema tu masanduku.
Pafu la Tembo. Yes. Yaani mimi nikiimba amenipa kwa sababu nimemuuliza kwa nini umenipa hiyo jina Pafu la Tembo.
Yeah.
Yaani ameniambia yani wewe unaimba kupitiliza, yani uko extra.
Okay.
Yes, ukiimba hauna mwisho, hamna kikomo. Yes.
Kila siku nikija kwako lazima nikuletee kitu kizuri sana, na leo nilikwambia nimekuja na kitu kizuri. Huyu bwana anaimba, ni mwanamuziki, anatoka kwenye bendi, lakini pia anaweza kufanya bendi. Mimi nimemuita yeye, sitaki tuzungumze sana masuala ya bendi kwa sababu leo nataka azungumze yeye kama Benjo. Tumjue, lakini pia tuone kazi zake, ajitanabaishe kwako yeye kama Benjo. Benjo, mtu anaweza akasema tunakusifia tu mapafu ya tembo sijui na nini, labda sijui faru mweusi, asijue umebeba nini ndani ya uwezo wako.
Yes.
Labda unaweza ukafanya kitu kidogo kama ka freestyle kidogo tu ambako ni uwezo fulani ambao mtu akiona atasema kweli this man anajua.
Okay, haina noma. Nakoma ko vivre vie nanga caché, po réputation nanga ekoma suye. Nakoma pa semaine ba semaine soule, po bolingo selwe nanga. Ah, Adolphe kele de moi yere. Mayday, mayday, mayday. Pardon boyoka mawa ma mama. Ma vie toujours compliquée, golden. Depuis Muteba kenda, Clémence. Mi amore chila mwina, mama ye. Depuis okenda naza mutu ti, ah. Molimo nanga etika nzoto nanga na defo, mon amour salozonga.
Estiko utawaua. Mimi huwaga na enjoy sana kuona kijana umri wa kawaida ambao unatosha kutafuta na unafanya kitu kizuri. Sogeza kidogo mic. Katika kitu ambacho kila mmoja hupitia ni pale kumwaminisha tu kwamba bwana wewe unajua. Wewe ilikuwaje ukaamini kwamba wewe unajua?
Baada ya kuona kitu unachokifanya stejini, watu wanakipokea vipi? Sawa? Hamna kitu kizuri kama ufanye kitu afu mapokezi yake yawe mazuri, na hamna kitu kibaya ufanye kitu afu mapokezi yake yakawa tofauti na ulivyotarajia. Kwa hiyo ndo kitu kimenifanya kabisa nikaamini okay, japokuwa najua watu washaelewa, ila natakiwa niendelee.
Fine.
Wewe ni kijana, vijana tunapitia mambo mengi mshikaji wangu.
Yes.
Mpaka umejipata. Kwanza mimi jukwaa la Tukuyu ndio jukwaa la kwanza na la mwisho kukuona, lakini pia nimeshakuona kwenye majukwaa mengine ukifanya karaoke na vitu vingine kama hivyo.
Yes.
Kupata bendi kubwa huwa inakuwa sio jambo jepesi. Unajua tunavyozungumzia Tukuyu ni bendi kubwa, lakini pia hata hayo majukwaa ambayo watu wanakuamini mpaka wakasema bwana Benjo njoo fanya kitu.
Ndio.
Ulitumia mbinu gani? Kwa sababu tukikumbuka zamani hata hawa watu ambao tunaona wanafanya vizuri kwa sasa, hata ukimuuliza Charles Baba, ukamfuata Kalala, labda ukamfuata nani, atakwambia kwamba haikuwa rahisi kwa umri wa vijana hawa wakina Mu nyie kupanda stejini kwenye mabendi makubwa.
Makubwa, yes.
Nyinyi nini kimewasaidia mpaka imekuwa hivyo?
Ndio ile nilokuambia mara kwanza. Unajua kwanza wanaangalia uwezo wa mtu. Je, uwezo wako unafaa kuwa kwenye hii bendi? Sawa, maana ni watu wazima wale wakubwa. Nikiongea watu wakubwa, yani tayari washafanya vitu ambavyo vimekubalika nchini. Sawa? Kwa hiyo ili kukukaribisha kuna vitu wanaangalia
Kuna
kama uwezo wako, nidhamu, yani kuna vitu lazima waangalie ndio wanasema yes, huyu anafaa kuwa kwenye bendi hii.
moja kwa moja kuna scenario inazunguka sana, watu wanazungumza kwamba nyie mmetoka katikati ya dance na Bongo Flava.
Bongo Flava.
Yaani kipindi kigumu sana ambacho dance inapitia ndio nyie mmefanya vizuri. Mmefanikiwa kuteka mpaka sasa hivi tunaona bendi zinafanya vizuri na wasanii wetu wanafanya vizuri. Lakini kuna kitu hit song I say ni chache sana.
Yes.
Hit song ni chache. Yaani Bongo Flava ametuzidi sana mbali kwenye namba na hit song. Wewe ni kijana umeshafanya muziki wa bendi, ushafanya solo, ushafanya kila kitu. Na unajua game. Hapa tunakosea wapi kwenye kuto kupata hit song?
Kwanza niseme wazee wetu wa zamani walifanya vizuri, sawa, na walitoa hit song, sawa, japokuwa kuna nyimbo za kawaida, lakini kulikuwepo na hit song mpaka sasa zinafanya vizuri. Ni kwa sababu waliwekeza akili zao na muda, japokuwa mtandao haukuwepo, lakini walifanya vizuri, sawa. Nikizungumzia sasa hivi kwa nini mziki wa dansi kidogo inakuwa ngumu kutoa hit song na ikafanya vizuri, nadhani sababu ni nyingi. Wawekezaji, sawa, na pia userious haupo. Yaani wanamziki tunachukulia kila kitu kawaida, wakati ndo kazi inatufanya tuishi mjini, maisha yaende. Mimi nadhani ni userious tu.
Unajua Benjo, nikukatishe hapo kidogo. Umeongea kitu ambacho mimi daily nilikuwa nakiwaza. Kama huu muziki ushawahi kufanya vizuri na watu wanaenda kwenye shows unajaza, lakini utashangaa bado kuna wasanii yani wana muziki, yuko stejini anashuka anaomba bia, anakuja amevaa kawaida tu. Uwezo wa kuimba sio kwamba hana, anao. Yaani anao mpaka anajua vizuri. Lakini the way anavyoichukulia ile performance yake tunajua sasa huyu kweli anaweza kukaa chini akaandika nyimbo. Yaani kuna kajeuri fulani ambako tunako kuimagine kwamba muziki wa dance ndio muziki bora kuzidi muziki mwingine wote. Sasa tumeishia kuwa na jeuri bila kujipanga kukabiliana nao watu.
Ni kweli.
Bongo Flava they are so serious. Kuanzia kila kitu.
Sana. Sana. Sana wanajibrand.
Yes. Yaani kosa letu sisi, wewe unajua ni among of the uko serious lakini uko kwenye upande ambao hatuko serious. Oh, bila shaka Christian Bella Obama no.
Asante kwa hilo. Namuona anajibrand sana na
Yuko very very serious. Anaweza kawa na weakness zake nyingi lakini hata robo ambacho sisi tunakijua kusia hatuna.
akaificha.
Tunajua tu bwana ni mwanamuziki, anafanya performance shows, hamna show nyingi za bure na anaubeba muziki wa dance daily. Mimi nashangaa hapo, kabla sijamalizia, hata brother yako Zalie Dosha.
Mimi
Among of the, mimi nilikuwa sitegemei kama yeye anaweza kutoka Mwanza, analetwa, ana fly mpaka Bongo, anafanya show yake, anapanda tena ndege, anarudi weekly kwa sababu ya value aliyoijenga.
kitu kikubwa sana. Yes.
Hawa watu wengine wanafeli wapi sasa?
Nadhani tuanzie hapo hapo kwenye kujua thamani kwanza yako.
Serious.
Ile thamani yako. Unajua unavyojishikilia ndio sisi tunakushikilia hivyo hivyo. Yaani tunaipokea hivyo hivyo. Kama ulivyozungumzia, ndio ndo maisha ya wasanii, sio kwamba tunawasema vibaya, ndo maisha ya wanamuziki wengi wa dansi. Hiyo kushuka stejini nini, mara kuomba bia, kuomba hela nini, hiyo pia ni njia mojawapo imeishusha ile Thamani.
Samani.
Kwa hiyo mtu anakuchukulia kawaida kwa sababu
Nitapiga picha na wewe kwa sababu gani? Kwa sababu kila saa nitakuona, utakuja.
okay.
Unajua there is no new, yani hakuna kitu ambacho kitafanya mimi nione wewe wa tofauti.
Na kuna ile kuonekana sana inamfanya mtu yes.
Yeah. Hata mtaani kwenye mabaa tu yupo yupo. Kuna msanii natoa mfano, alikuwa anatoka FM Academia, ni rapa. Mpaka anakera, mpaka watu wanamfukuza. Unajua unaenda sehemu unakaa, unaomba bia, unafanyaje? Unajua this thing, kuna watu wamepambana sana ili muziki uwe mkubwa. Yaani kuna watu ambao ukiwaambia wamepitia, yani unakutana na watu kama kina Pablo Masai, bendi miaka 20, yani wamepambana, wakina Nyoshi, wakina Pacho, kuna watu wamepambana na huu muziki, afu leo mtu anakuja kuchukulia poa.
Kweli. Pacho Mwamba, yes. Wametupasulia njia, yes.
Eh?
Mimi nadhani ni huo tu serious kaka. Maana kwenye userious ndo kuna kule kujitambua, natakiwa nifanye nini ili nibadili mziki. Tuseme mfano, sawa, tushamzungumzia Christian Bella, anafanya vizuri mpaka sasa.
Yeah.
Kuna nyimbo zake nyingi amezifanya zamani, anaishi nazo sasa hivi, zinamuingizia hela.
Mpaka leo.
Tuzungumzie, twende tukienda Kongo tunachukua Fally, sawa?
Yeah.
Ameanza zamani sana Bakanja Association za zamani, lakini pia alisoma game.
Naam. Kitambo.
Ili niongeze ile thamani ya mziki wetu wa hapa Kongo, natakiwa niifanye pia yani nibadili huu mziki.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Usio tu kwa watu wazima, uje na kwa vijana. Maana vijana sisi ndo tunashinda mtandaoni na pesa sasa hivi ipo mtandaoni.
Yes. Mtandao.
Sawa?
Yeah.
Kwa ule userious ndo tumeshindwa kuwa nao hapa nani kwenye mziki wa dance, ila tukiwa nao tutafika mbali sana.
Yeah. Mimi unajua tunavyozungumza, ndio maana nasema mimi nikikuletea mtu hapa, naleta mtu ambaye ana awareness and consciousness. Yani ni mtu ambaye yuko so conscious.
Yes.
Tukikubali kuwa tumepotea, ni rahisi kupata njia tunayoelekea. Anamzungumzia Faustin Ipupa Nsimba, Fally Ipupa. Ni moja kati ya wanamuziki ambao duniani kwa sasa.
Adolphe nanga na yepa na yo wapezenga motema ene fois. L'amour est rentré nga veve yo vivante. Mon amour, dis-moi une bonne fois Adolphe. Ah papa nalembi, réponds-moi Muteba. Cimetière RZV libulu basombi kavo. Famille balembi kokonsole nga mpo naza mourant. Ah papa nalembi, réponds-moi Muteba. Cimetière RZV libulu basombi kavo. Famille balembi kokonsole nga mpo naza mourant. Ah. Nakoma kovivre vie nanga caché, po réputation nanga ekoma suye. Nakoma passe me basemaine sule po bolingo selwe nanga. Ah, Adolphe kele de moi Briana ere Mayday, Mayday, Mayday ya badoso. Pardon boyoka mawa e. Ah maman, ma vie toujours compliquée. Depuis Muteba kenda, mi amore chila mwina mama ye. Depuis okenda naza mutu ti, ah, molimo nanga tika nzoto nanga na defo. Mon amour salozonga, mon amour salozonga. Partout okemba nzotuna nanga ye. Molimo tutelaki tono aza wapi ngai awa tellement triste inconsolable. Pour l'immensité yo koza yanga kotonke bakolinga yo jamais. Toke natiawa belela na beleli à peine de détresse ezomela na beleli nazolela Adolphe Muteba Njila mwina. Ah, naza motema pasi ngama. Ah, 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 esi mwana mawa trop ayo. Ah, it's your boy Benjo Stiko ya Mpulukusa Lomvaga tête de la tête 7 PLT Pafu la Tembo Dume la Nzi Mokulumpa Mokulumpa se Mokulumper Mokulumpatologie Mokulu Santu. Hey, izo izo. Avant l'heure c'est pas l'heure, après l'heure ce n'est plus l'heure. Ça aussi je sais. Ndenge nayaka toujours un peu en avant.
Place na vie, na esprit, Charles Siruvangi avance. Germain Mercedes Nzema avance. Ya Benjo Estiko avance. Warembo Kofia ye avance. Papa na Brianna ye avance. Avant l'air c'est pas l'air. Mede, mede, mede. Pardon boyoka. Ah maman, ma vie toujours compliquée. Depuis motema kenda, mi amore chila mwina mama ye. Ah belela na beleli, apende bela saison mena na beleli.
Muonekano wa bendi utamkuta Ilunga wa Ferre Gola, lakini pia Ferre ana rapa wa kike.
Yes.
Hata ile squad tu ya kuweza kufanya muziki tamasha labda pale Adidas Arena siku mbili, yani watu wakajaa siku mbili.
Ndio.
Sisi hapa tuna, yani sio kawaida.
Sio kawaida.
Sasa nyie ndio kizazi ambacho tunategemea muokoe muziki, maana kaka zenu kwenye moja na mbili wameshafeli, ndio ukweli, kwa sababu levels ambazo wameutoa muziki wa kina Fally Ipupa walipofikisha kibongobongo, sioni mtu ambaye ukimtoa Bella na wawili watatu ambao tuwezi kuwataja hayupo anaweza kufanya. Unajua Bella ana collab na J Martins, ana collab na Koffi, ana collab na Werrason.
Ndio. Ndio. Yupo kibiashara zaidi.
Maybe ana collab na Fally Ipupa kwa sababu nishamuona yuko pia na Fally Ipupa, kwa sababu yule sio mtu wa kuweka vitu wazi.
Yes. Koffi ni mtu mkubwa sana, ni mtu mkubwa, kwa hiyo amefanya collab na mtu mkubwa.
Yes, sasa nyie kama wewe nakuzungumzia sasa hivi, sijui una bendi au hauna, lakini mbele hapo lazima utakuwa na cha kwako. Ndio maisha yalivyo. Hata wao walishakuwa wafanyakazi wa watu wengine, mwisho wa siku wakaja kuwa mabosi.
Ni kweli. Yes.
Wewe tekniki gani unahisi itakusaidia na watu wengine pia inaweza kusaidia? Sasa na sisi game yetu ikafika level za kina Ferre, tukawa tunajaza uwanja wa Taifa, tunajaza sehemu nyingine kama Benjo Estiko anafanya concert lake.
Mi hapo acha niongee kama mimi. Sawa. Lengo ni kufanya mziki wa dansi ukawa mkubwa. Yaani tuka update.
Tuka update.
Unaona eh? Ni kuupeleka mziki wa dansi kwanza mtandaoni. Unajua hata mtandaoni ukiingia utafute hata mziki wa dansi sasa hivi, nyimbo za sasa hivi ukiangalia hata viewers, ukiangalia subscribers, ukiangalia followers, kidogo inakuwa down sana. Kwa hiyo project ambayo ipo ni kuupeleka mziki wa dansi international. Sawa?
Alafu kuna kitu ambacho mentality ya watu wa dance tunayo. Yaani tunaamini dance music is all about yani yale marumba ya masaa 8 manini. Yaani wenzetu huko walishatoka. Hivi nini kinachotuponza hapo?
Ndio ile nilokuambia sawa.
Kwa sababu Fally angeamua kufanyaga zile rumba alizokuwa anafanya kwa Koffi asingekuwa sasa hivi.
Unaona? Hiyo ilikuwa zamani, japokuwa ipo sasa hivi ukiangalia Mayday, ukiangalia nini ni rumba za dakika 7 huko.
Lakini sio yes, lakini
Lakini hizo rumba unazozifanya sasa unatakiwa uzilete, yani ziwe za kisasa ambazo mtoto, kijana, mtu mzima anaweza akaipenda, anaweza akaifurahia, akaenjoy nani huo muziki wako.
yeah. Usasa.
Kwa hiyo ndio imekuwa kidogo changamoto hapo. Ndio ile nataka sasa nikuambie kwa upande wangu, mimi hata kwenye kutunga nyimbo zangu, iwe rumba, iwe sebene, iwe nini, nakuwa naangalia na mimi naangalia sasa hivi, yani naangalia hiki kitu anatakiwa kipende Golden, anatakiwa kipende Clemens, anatakiwa kipende Juma, anatakiwa kipende hata mtoto mdogo.
Sawa kabisa.
Sawa?
Au mwanadada.
Kwa huko ndo usiseme, maana hata na rumba ambazo zinaweza zikapendwa na warembo wengi sana.
Yeah. Watoto wa kike.
Unaona? Kwa ikaeni tu mkao kula, project ipo. Mimi nina ndoto kabisa ya kupeleka mziki wa dansi international. Kaka zetu washafanya vizuri, nashukuru wametupasulia njia kama tulivyowataja hapa, tayari wametufungulia njia, yes, wametukaribisha hata kwenye mabendi yao sisi wadogo kama ulivyozungumzia wao kina Boado, kina Mubela, sijui kina nani, na pia tumejifunza mambo mengi kutoka kwao.
Yeah. Peleka mpaka mahali fulani. Yeah. Sawa kabisa.
Sawa? Tukaona kumbe hii inafaa, hii haifai. Wamefeli hapa ko nimejifunza hivi vitu vya maana, mimi natakiwa nipite huko sasa. Sawa? Ili kufanya mziki wetu wa dance ukawa
Na tumezungumza sana, huyu bwana ana madini, unaweza ukamsahaulisha akakusahaulisha yeye asiimbe. Mshikaji wangu, unajua katika maisha ulichonacho ulichokibeba, unaweza kaja umependeza, ukiongea neno moja mtu akaacha kuongea na wewe, kwa sababu IQ ni kile unachokiongea, mtu anapima IQ yako.
yeah.
Kwa Sababu kuna kitu kikubwa sana umezungumza. Wanamuziki wa dance inawezekana wana uwezo mkubwa sana. Au wanamuziki wanaoweza kuimba muziki wa live. Sababu tukiwaambiaga dance wanajisahau, wanaisigi ndo wao wapigage maseben. Wanaweza kuwa na uwezo mkubwa sana wa kuimba, watu wanafanya live music.
Yes.
Lakini the way unajiweka mbele za watu ndo dunia inavyokuchukulia. Nikupe mfano. Benjo, labda kesho kuna FM wanapiga target. Labda kesho ukatoka zako umevaa sketi na kimini umejipamba.
Yes.
Ukifika pale ulivyojiweka ndo huyu tayari kashalogwa. Kawa chizi. Kwa sababu ndio umejipeleka hivyo.
Ndio.
Ila umeenda uko smart. Ndio hivyo huko watasema ah, huyu kijana smart sana. Unaona hata alivyo. The way you behave mbele za macho ya watu ndio watu wanavyokuchukulia.
Wanakuchukulia hivyo.
Chizi, kumjua chizi tukimwangalia na anachokiongea na anachokifanya ndio ameshakuwa chizi. Kwa hiyo na sisi tumeshajiweka fulani ambayo si market, yani sio brand. Ndio hapo naona sasa wewe akili yako tukusupport tu yatimie ambayo unayafikiria ili tufike ambako tunataka kufika. Benjo huwaga una rap na kuimba.
Yes. Kweli.
Ni nadra sana kukuta mtu ana uwezo wa rap na kuimba. Wewe unajiona wapi zaidi?
Yaani mimi nikijiangalia kaka, najiona mbali sana.
Kwenye hapo tu unajiona wapi? I mean kwamba kwenye kuimba na kurap, yani unajiona utakuwa rapa tu peke yake au utafanya vyote?
Mimi nitafanya vyote.
Unajua zamani nilishashangaa Faria alipokuja Bongo alikuwa na rap mwenyewe baadhi ya nyimbo. Mara nyingi wasanii wakubwa huwa wana rap wenyewe.
Ndio.
Hata Fere ngoma zako zizo hit, hata kama Seben, hata yeye ata rap pia na kuimba ataimba. Hii kitu ambacho kwa kibongo bongo ni wachache wanaweza.
Labda nikueleweshe hapo. Unajua yeye ndo anabeba kitu. Bendi ni ya kwake. Na yeye ndo leader. Sawa? Kwa hiyo sio kwamba atarap sebene nzima. Kuna sehemu anatakiwa achukue. Sawa? Kuna anasema bana, hapa ndo sehemu yangu, mimi nitaingiza hii, nitaingiza hii, afu inafuata hivyo, wewe utachukua hiyo sehemu. Lakini pia ni njia mojawapo ya kuwaonyesha wanamuziki wako kuwa naweza bila nyinyi.
Okay, yani kwamba mkiondoka msije mkajua show itakuwa haipo.
Unajua kidogo ina changamoto sana. Ina changamoto sana kuwaonyesha wanamuziki wako kuwa unawategemea 100%.
Yeah. Okay, sawa.
Ndio maana imetokea hiyo idea ya mwanamuziki kuimba mwenyewe.
Na Christian Bella ndio mfano halisi kwa sababu jamaa kuna show nyingi anafanya bila rapa.
Ni kwa sababu ya ugomvi. Ndio.
Nyingi tu.
Ndio.
Hakuna rap. Lakini ana rap mwenyewe, anaimba mwenyewe, wale wanaitikia tu na nyimbo nyingi ni za kwake. Kwa hiyo hata ukiondoka fresh.
Fresh. Sawa.
Hapo nimekuelewa. Sasa moja kwa moja mimi nataka urap kidogo.
Usifate nyayo zangu, mimi pia nimepotea. Pambana na hali yako mtoto ya mama Usiwe kierere kukumbatia bosi, bosi ana rafiki we chawa, yeah.
Bosi ana rafiki we chawa.
Yes, we chawa tu. Usiwe kierere kumkumbatia bosi. Ipo siku atakudisappoint.
Bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokeaga kwenye mabendi.
Yes.
Kuna situation gani ambayo ishakukutaga wewe mpaka ukasema mimi huu muziki sasa basi, kuja nifanye kitu kingine?
Kama changamoto.
Changamoto ni ukasema sasa hii kwa why me? Yani imekuwaje? Mimi si bora nikafanya kitu kingine au ni bora hata ningerudi shule nisome au nifanye nini?
Unajua ukiwa kwenye kundi lazima changamoto ziwepo.
Yeah. Sasa mimi nataka nijue changamoto gani ambayo ishakukatisha tamaa kwa kiwango kikubwa ikakata.
Yani hamna changamoto ambayo ishawahi kunikatisha mimi tamaa. Na hata kama itatokea nitaelewa kwa sababu mimi najua napolenga ni kule, sitaki kukata tamaa hapa kwa sababu ya hii changamoto au kwa sababu ya hiki, kwa sababu ya huyu amesababisha hivi ikatokea hivi.
Yeah.
No. Sitaki kukata tamaa.
Umeniruka sawa.
Yes.
Japo mimi naikumbuka kuna changamoto ilitokeaga nasikia ukaondoka stejini shwa.
Hiyo sio changamoto kaka.
Japo
Yaani sio changamoto. Unajua kuna ile wanamuziki, kuna maisha ambayo tunaishi, lazima tu kuwe na yes, inatokea hiyo.
Yeah. Misunderstanding moja inatokea. Okay.
Sawa?
Kwa hiyo hata usingekuwa stejini, hata ungekuwa kwenye kazi nyingine ingekukuta pia vile vile.
Na hivyo hivyo hujui wapi itakukuta. Hata mwenyewe hapa kazini kuna siku unarudi nyumbani kimechafuka tayari. Unaona? Yaani kiufupi tusiyazungumzie sana hayo.
Hizo nyingi tu. Yeah.
Changamoto hata zimenikuta, nimepambana nazo na zitanikuta zaidi, nitapambana nazo kwenye career yangu.
Yeah. Na utapambana nazo. Exactly.
Iko hivyo.
Sasa mimi nataka, unajua Benjo ni mmoja kati ya vijana wadogo ambao mlikuwa mnafanya muziki stejini wa mabendi, mko na mabrother.
Yes.
Lakini Mnawachukua sana kihisia mabinti ya mama na nini. Unajua kuna zile ambazo noma sana, lakini mi pia hupenda vile kwa sababu tunapata mashabiki wapya ambao ni new generation.
Afu vijana, yes.
Kuna melodies gani ambazo ukiziimba una uhakika kabisa mabinti watasimama na wanakuja mbele? Nataka unipe hapa kidogo tuwaite.
Wewe ndiye nyota yangu usiku wanimulika, uniachi peke yangu, ukaniacha ninalia gizani usiku mpana, nawe ndo taa ya miguu yangu. Hapo lazima mrembo wa upende huo wimbo, lazima. Melodi ya kisasa, maneno mazuri. Unajua warembo pia wanatamani wasikilize.
Yes. Kuna siku ambayo ulishakuwa kwenye bendi, simaanishi kwamba bendi hii ambayo uko nayo au ulikuwa nayo tumekuona sana. Yaani umekaa unaimba labda na bendi live music. Ukasema kuna hapa watu weupe sana. Yaani unajua kuna yani mfano, nakupa mfano. Wachezaji huwaga wana declare sana hichi kitu. Yaani anacheza kwenye timu. Anaona kabisa hapa mimi hapa. Yaani nafanya ninachotaka, yani sina changamoto. Ndio maana nasikia mtu naenda kutafuta changamoto mpya. Kwamba pale hamna changamoto.
Umeongea vizuri na ndo kitu kilichopo akilini mwangu sasa hivi.
Yeah. Kwa sababu imagine, tungoja nikupe mfano.
Sawa?
Christian Bella alikuwa Akudo. Akaona pale ana changamoto. Akiweka imo. Kila ngoma hiti. Akifanya hivi Bella, huku Bella. Kwa nini sasa cheze kwangu? Akaona anakosa nini?
Ndo ile sasa wanasema hivi, ukiwa na mtu ambaye kidogo anakupa changamoto kwenye game yako, inakufanya uwe.
Yeah. Yeah. Strong.
Mimi nilikuwa comfortable sana.
Okay. Unagusa huku waleta.
Yaani nilikuwa comfortable sana kwenye bendi ya Tukuyu. Nimefanya vizuri, nimeenjoy na wanamuziki wenzangu, japokuwa kuna siku nini tulikuwa kama, lakini ni familia.
Yes, inatokea. Yeah.
Nilikuwa comfortable kufanya nao kazi, lakini ndio unajua, lakini kuna ile sasa mbona kama hakuna vitu ninavyozidi kujifunza.
Inafika wakati. Vipya kabisa.
Yani kuna ile sasa mtu unaona sasa yes, huu ni muda.
Yaani kama umeenda na wewe uko mbele, yani hamna mtu anayeonyesha njia. Sasa mbona mimi kama ndo naonyesha njia?
Huu ni muda sasa wa mimi kupambana na mambo yangu ili niweze kukutana na changamoto ambazo zitanifanya niwe strong ili niweze kufikia kule.
Sawa.
Iko hivyo. Ya Olokosa. Sirena polisi ekumbaka na prison ya corbillard ekokumbanga na lilita épargne nazuwaka na neti fridogeye balèvre na yo lakaki matama nanga banoke jour balarme kovisite yango présence na yo beto ame ya vi na ngai esengoleka kasi susi eme ekoleka te. Ah, wazee wa Mtibwa, Papa na Brianna ya Clemens. Mariane soki otiki ngai yeye chantre malin laissez passer yokobanza moto alali nzoka we na ye. Le monde trop matata ase le monde trop matata yo moto osala le monde eza yo Nzambe tata kita okata po mokili trop matata katara. Ah. Napenda nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo, ama mara moyoni naumia. Ah. Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuimbe, huenda kumbe roho yako ikadunda, ikaja siku ukaja niponza moyo mama roho ninaumia bebe. Ah, yoka biso. Wanaume tumeumbwa mateso, mateso kuhangaika, wazee wa Mtibwa ya. Wanaume tumeumbwa mateso, mateso kuhangaika. Fozala mama, sozala mama. Kitoko na yo andi putu, kitoko na yo papi Jober, ekomi omemelanga maladie chéri, ekomi oliyo nde maladie. Kende visite epai ya docteur Mbilara, elengi na yo moko bebe na nga Ekomeli yo semblable na lisumu, ngawa yo naza kofunama mpona bolingo na yo, ngawa yo naza kofunama mpona bolingo, libere nga na captivité ya bolingo, tala nga nakangami elani cuka na elengi. Ah, Alvin Alex Yabados ya Mpulukusa Lomvagate PLT Pafula Tembo hizo hizo. Ngoja ya mwisho. Wameninyang'anya wewe na kwenda kama upepo nje Kipemba, unajua hamu yako haitaisha, hata watu wakisema misita wajali, ovrema na mesala nenge yosalaka pembeni na ngaye. Oh, Patrick Butamulela, nikwambie leo Jackie, nakupenda ukiwa unanicheka, nachanganyikiwa kama sija kuona. Oh, manobre yaza iyafiki choko nanichanganya, yeah. Safari siyo kifo ila sigadha unakoboza uwepo wako rudi, wako rudi, yeah. Mama fasala, yeah, fosala. Twende mama, twende fosala.
Kuna miziki aina nyingi. Mimi najua mwanamuziki ni package.
Yes.
Umeweza kurap, umeweza kuimba Kiswahili, umeweza kuimba Kikongo, lakini pia kuna lugha nyingine nyingi ambazo Benjo kama mwanamuziki unaweza ukaitwa sehemu ukaenda kufanya peke yako na gitaa tu au kinanda na nini.
Na gitaa. Kinanda.
Hii wewe kwako, kwa upande wako hiyo package unayo?
Ninayo 100%.
Unaimba mpaka nyimbo za Bongo Flava Benjo?
Kaka, mimi nanyoka nazo.
Kuna ngoma gani ya Bongo Flava ambayo licha kuweza tu kuimba, licha labda ya kupendwa na watu, unasema wewe moyo wako unakwambia hapa Bongo Flava waliandika na waliweza. Hata ingekuwa mimi idhini yangu labda kama kuna nyimbo zinagawiwa ningeomba hii anipe.
Kuna ile Never Give Up ya Harmonize, na pia kuna nyimbo tu nyingi za Alikiba ambazo zinanyooka hivi.
Okay.
Kuna nyimbo nyingi za Mondi, Kaka Nasibu, Rayvanny, zipo nyingi tu, nyingi.
Sasa ambayo moja ukiamsha hata usingizini haikupi hata stress, ni kuanza nayo na unaipiga hata zaidi yake yeye.
Ah. Sababu kwenye zaidi yake yeye tuseme labda nipite njia zangu.
Zaidi yako yeye zaidi yake yeye kwa njia zako na kwa feeling. Unajua issue ni kwamba wewe Benjo unaweza kuona shati hii mimi naielewa sana. Nikivaa naona nimependeza zaidi yako wewe kwa hisia. Wewe ukivaa unaona kawaida tu. Mtu anaweza kuona ngoma kali ukiimba wewe asafu, lakini unashangaa mbona watu wanaitika sana, lakini unachokipenda wewe watu hawaitiki. Hizo zipo.
Ipo hiyo, yes.
Haya, ngoma gani sasa hapo?
Ah, kuna wimbo ambao kidogo unanipaga hata feeling nini, inaitwa Shida ya Mbosso.
Yeah.
Najipa matumaini nitafute nisichoke, moyoni nikiamini kuwa Mungu ni wetu sote, ila mbona sambusa sambusa sambu sipati usiku si mchana, ama kitabu cha riziki yangu tayari kimechanwa. Yeah. I remember mama told me, my boy, binadamu wana wema, watakuchekeaga usoni ukiwapa kisogo na kusema usihifadhi chuki moyoni, yalipe mabaya kwa mema, jifanye kumbuki uyahoni, ndo maandiko anavyosema.
Raha, mi napenda message sana ambazo nazichagua.
Yes.
Wewe ni mwanajamii. Hizi message za kunyanyasika, labda za kukutouch, unajua watu tunapitia vitu vingi.
Kweli.
Kuna maisha ambayo watu wanaishi, watu bodaboda, kuna maisha wanaishi watu makondakta, mama ntilie, watu wa mahasla. Lakini unapenda sana kuzimba vitu kama hizo, mara bosi usimkumbatie, anaweza kubadilisha. Yaani kuna namna harakati za kimaisha. Hizo kwa nini unapenda sana kuimba nyimbo za message hiyo?
Kwa sababu ndo maisha watu wanaishi. Yeah. Maana unajua kwetu wanamuziki ile unachukua peni nini na daftari kuandika wimbo, Unajua huu wimbo unawahusu watu fulani. Ndio ile unakuta sasa kwenye wimbo wa mapenzi na wimbo wa shida wa maisha, labda mtu una hustle nini huku unapambana ila upati. Kwa subject kama hiyo moja kwa moja unajua itawafikia watu fulani. Yes, iko hivyo.
Mimi tutaenda kwenye session nyingi, kuna live, kuna vitu vingine kama hizo. Lakini kuna nataka kuna verse Bwana Masanduku ulipiga pale Tukuyu kwenye wimbo mmoja, wimbo mlifanya pale Bella Vista Fumbo.
Fumbo. Wimbo wa Fumbo. Of course na verse mle.
Ile verse yako ilikuwa ina hasira sana, yani verse fulani ambayo unajua alianza Abuado kaja wewe.
Ameanza mkurugenzi mwenyewe.
Anasema kwenye kwa vijana Yaani Kabatano akaja Abuado ukaja wewe.
Verse sasa za wanamuziki ameanza Kabatano, Abuado, Ashley yule dem, afu mimi.
Mbona verse yake mimi sijaiona.
Yes, studio kidogo kulikuwa na changamoto, alikuwa anauguza mtoto.
Sasa.
Yes.
Sasa mimi nataka hapa kwako, yeye mwenzio aliacha hata gaps kidogo. Lakini wewe ulivyokuja hata gaps hakuna. Lakini melody ikakaa mle mle. Yaani unajua hata mkurugenzi alivyokuwa anaimba.
Verse ya kawaida sana ile ya kwangu.
Lakini gaps, yani mimi nazungumzia ni ile milindimo. Yaani ulikimbiza haukurap ila uliimba rumba ila hukuacha gap.
Kwenye kuimba kwangu, yani kwenye uimbaji wa ile verse.
Yes. Yes. Na yani ulitumia manake pumzi ya hali ya juu sana. Kwa nini ulifanya vile kwanza? Yani ile kuimba back to back, yani mpaka mwisho.
Ni technique.
Yes, ilikuwa ni technique.
Yes. Na ndo inavyotakiwa kwenye mziki wa dance. So kwamba na wadharau ambao wanatungaga ile, kuna ile lazima upumue nini, maneno matatu manne.
Yeah. Yeah.
Yes. Kila mtu ana utunzi wake, lakini mi yes ndo nilojifunza kupitia wanamuziki wakubwa.
Ni technique yako wewe back to back. Okay.
Mara nyingi ndo ilivyo.
Mimi nataka nijue kitu kingine tukiachana hiyo uliyojifunza. Utunzi ule utunzi ambao kwenye verse nyingi ambazo mimi nakusikia ukiimba stage unakuwa ni wa kwako au kuna watu wanatunga wewe unakuja kuimba?
Unakuwa ni wa kwangu kaka.
Zote umeandika wewe?
Yani ni wa kwangu. Fumbo nimeandika mimi ile verse.
Mimi napenda sana ile verse ulivyotembea. Of course ni unafanya vitu vingi vizuri na tunategemea sasa.
Asante.
Unajua watu wanakujua 10% tu. Niamini mimi. Yaani wanachokujua kutoka kwako ni 10%. Mimi naamini una uwezo mkubwa sana ambao watu hawajaujua. That's why tuko na wewe hapa tunazungumza.
Hivi soon wataujua tu.
Na baada ya haya mazungumzo tutatoa ahadi ili tuje tena tuuone huo uwezo, kwa sababu hapa ni nyumbani mzee.
Haina noma. Yes.
Yaani hapa ulipi nauli kuja. Yaani ni kwenu.
Hizo hizo.
Yaani kwenu unajua hakujai kuwa mbali. Naomba tupate kwa kile kidude cha fumbo ili watu waniamini ninaposema back to back verse, afu ilikuwa tamu sana.
Nani na nani na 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 nani na na nani na nani na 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 chapa chapa ya mpulukusa Elimu yako, kazi yako na cheo chako, hivyo vyote ulivyo navyo visikufanye ukamdharau mtu. Na wale wanaodharauliwa hivyo hivyo ulivyo leo, jamii haijalishwa na kudharau kwa namna gani. Laiti wangelijua kesho yako wasingekudharau. Laiti wangelijua kesho ya Golden wasingemdharau. Laiti wangelijua kesho ya Clemency wasingemdharau. Laiti wangelijua. Only God, only God knows. Only God, only God knows. Warembo wako fia ye mayo.
Na baadaye utairudia tena. Unajua mimi hiyo hainichoshi. Na kingine ninachopenda, watu wa bendi sisi ni watu wa kulipa fadhila sana.
Yes.
Ila katika majira ambayo mimi nakuja sana bendi, ninavyokula vitu vyangu lazima nisikie umetaja ni warembo wa kofia. Au una siri gani na warembo wa kofia? Alafu kwanza ni akina nani? Unajua sometimes we need to know them kwa sababu they used to support us.
Yes. Ndio, ndio, ndio.
Yes. Ni akina nani hao?
Hao ni dada zangu walionisupport kipindi tukiwa wanapiga 255.
Yeah.
Yaani ilitokea tu hivyo. Mara kwanza wakaja kunitunza stejini, then baada ya show nilivyoshuka stejini nikaitwa na mhudumu, sijui kuna watu wanakuita nini, wakanipongeza.
Yeah. Akasema unajua kaka.
Tunaweza kupata namba yako. Ni wawili wana waume zao, wana mafamilia zao, wanaishi Mbezi Beach hapa.
Okay. Sawa.
Tumependa unavyoimba nini, tutakuwa tunakuja Tukuyu.
Kwa ajili yako.
Yes. Ila hatutaki uturushe, wewe unaturusha stejini maana sisi tunaimba kwaya kanisani, tunaimba gospel.
Okay, kumbe kofia wale.
Kwa ndio maana wanavaga makofia. Kaambia sasa itakuwaje? Basi mimi nitawapa nini?
Jina.
Jina, nitawaita warembo wa kofia. Hivyo tu ndio ilivyotokea. Na mpaka sasa yani imekuwa jina kubwa.
Imekuwa familia afu wamekuwa maarufu sana eh.
Yes, watu wanajiuliza warembo wa kofia ni kina nani warembo?
Kwa sababu hata mimi nikija mpaka wanamuziki wengine wanawarusha kwa jina hili.
Wana yes.
Hilo ulilitoa mwenyewe.
Yaani imenijia kichwani tu.
Warembo wa kofia.
Kaambia basi nitawarusha warembo wa kofia, na nilivyoanza kabisa ni warembo wa kofia, warembo wa kofia.
Yeah.
Wengine wakashika warembo wa kofia hivyo ikaenda. Na pia wakasupport bendi nzima, nilipenda sana.
Katika yeah, of course naona yeah.
Yes.
Kama tunapomaliza maliza ili tuje kwenye issue yetu ya msingi. Mimi nataka uniambie katika verse zako zote ambazo umeshawahi kuziimba za kwako wewe, za kuziandika labda na kuna nini, ipi verse kali ambayo mwenyewe inakutisha?
Sijakuelewa vizuri. Yaani kwenye nyimbo zangu nje huku au bendi?
Unajua kama kuna mimi na kabati langu la nguo kokote.
Bendi acha niseme niwe mkweli tu.
Yeah.
Yaani kwenye bendi sijatunga verse ambayo mwenyewe nilisema,
Yeah.
yaani nimetunga verse huko nikasema yes, hii naiogopa hii.
Yeah. Bado haijafikia bado.
Hii naiogopa, hii ni kali.
Yeah. Yeah.
Ndo namaanisha hivyo.
Yeah.
Yaani sijaiona kwenye nani, lakini huku nje kwenye project zangu, kuna melody kama zote, ila hiyo iko private.
Yeah. Zako. Hatuwezi kuipata kwa leo.
Siku itafika.
Mpaka ulilizi bwana.
Siku itafika tutaikaa tena hivi, tutafanya vitu. Yaani interview nzuri moja kali sana.
Sawa, haina noma. Oh, nataka verse nyingine ambayo umeimba Tukuyu, tukiachana na hii ambayo tumetoka kwenye fumbo. Kuna ngoma nyingine ambayo uko ndani?
Ipo inaitwa Chini ya Jua.
Ya, okay, Chini ya Jua.
Yes.
Basi twende humo.
Asikwambie mtu kuridhika ni kuzuri, hata kauna kitu utajiona tajiri wewe. Asikwambie mtu kuridhika ni kuzuri, hata kauna kitu utajiona tajiri wewe. Ridhika ndugu, wala usiwe na pupa. Ridhika ndugu, wala usiwe na pupa.
Benjo Estiko, moja kati ya wanamuziki mujarabu sana, wanamuziki safi, wanamuziki ambao wanajua wanachokifanya. Huyu kijana bado umri wake unahitaji support kubwa sana kutoka kwako, lakini pia kipaji chake kinakutegemea sana wewe ili aweze kutufanyia dunia yetu iwe sehemu nzuri sana kuishi, iwe sehemu ambayo tunaishi kwa kustarehe, tunapata mpaka afya ya akili kwa kupitia muziki wake. Benjo, hongera sana mzee wangu.
Asante bro.
Unafanya mpaka unafanya tena. Raha ya kujua unachokifanya naiona sasa. Tumezungumza mambo mengi sana. Bila shaka watu wamekujua jua kwenye masuala ya muziki. Kwa briefly tu kidogo, labda unaweza kuniambia bwana, mimi wewe umetoka wapi? Yani kiasili.
Kiasili kabisa mimi Manyema wa Kigoma.
Manyema, okay. Okay.
Yes. Ndio nilipotokea huko.
Kigoma kuna vipaji sana.
Sana mzee. Wengi ambao wametoboa hapa, wengi ni yani wametokea Kigoma.
Na haso zako mkoa gani ambazo umezifanya sana?
Mikoa ambayo nimefanya sana so nyingi. Nimepiga Mwanza, kulikuwepo na bendi ila sikukaa sana, nikawa nimerudi Kigoma maana nilikuwa bado nasoma. Nilipokuwa kwenye kusoma soma nini baba alinihamisha nini. Na pia kuna kipindi nilipata mkataba wa kupiga, kulikuwepo na show, ilikuwepo na nini Burundi huko Bujumbura, bendi ya Kigoma Park pale ambayo nilikuwa nafanya Kigoma kwenyewe pale mjini.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo tulienda kupiga show Bujumbura. Nadhani hiyo ndo ilikuwa sehemu ambayo naweza kusema nilisafiri kimuziki.
Umetoka kwenye familia ya muziki. Mimi namfahamu Zarie Dosha.
Ndio. Yaani sio wanamuziki kabisa familia yetu.
Wote.
Ujombani kabisa.
Okay.
Mjomba wangu kaka yake mama yangu mwanamuziki, na hisi tulifuata hiyo nani?
Yeah. Okay.
Hiyo njia, yes.
Kitu kizuri sana. Tutazungumza mambo mengi, watu watakujua, lakini leo kwa kuanza nadhani inatosha. Nachotaka kukijua sasa from now onward, watu wategemee kukuona wapi? Watu wategemee kukuona tena kwenye mabendi ya kawaida au kuna kitu ambacho unataka kuja nacho ambacho tukisubiri?
Waikae mkao wa kula. Kuna vitu naviandaa, kuna project tunaziandaa, mimi na management yangu. Siwezi kukaa hivi.
Yeah.
Mimi ni mwanamuziki na malengo na mambo nataka kufanya, kwa mimi na management yangu tutazidi kukaa, tushaikaa na tutazidi kukaa, tuangalie ni nini tunaanza nacho. Project zipo, studio, kuna nyimbo, kuna rumba, kuna sebene, yani mimi napiga hadi amapiano nazipiga. Kwa hiyo wajiandae tu watu.
Naweza kusema kwa sasa napatikana sehemu yoyote ile kwa sababu mimi ni solo artist.
Oh. Yes.
Mimi ni mwanamuziki najitegemea, sipo chini ya mtu yoyote yule, ila na management yangu wanaangalia watanipitisha wapi, tutapita wapi huku tupate connection, tupate nini na nini ili tuweze kufikia.
Ya, sasa rasmi umetangaza mwenyewe kwamba ni solo artist. Bila shaka Watanzania mmesikia kwamba kijana anapatikana na ana project zake ambazo anaenda kuziandaa. Hawezi kuwa unveil, amekataa mpaka kutuimbia verse yake pale mpya kwa sababu haijatoka. Tunajua lazima uwe na privacy kidogo.
Yes.
Dunia teknolojia ni kubwa. TBC2 tunaonekana mbali online na wapi huko, mtu anaweza akachukua akachimba nayo, na hata ukimkamata bado anaweza asikulipe akakulipa fedha, lakini kazi isirudi tena kwako. Hizo project au zinaanza au sasa hivi uko tayari kwa kazi hata kabla ya project zako hazijatoka? Kwa mteja ambaye yupo tayari tayari wa moto, ambaye hela iko mfuko wa shati, tunaweza tukafanya naye kazi au tusubiri mpaka project zetu zifike?
Nadhani hapo projects zikiwa tayari ndo tutaangalia.
Okay. Kwa hiyo kama mimi sasa hivi mfuko uko kwa shati, nataka nifanye na wewe show kwamba sasa hivi bwana mimi kesho jioni na harusi, bado sikupati.
Kwenye hilo hapo fresh.
Okay.
Tuna Gucci Gucci, yani tunaondoka nayo.
Mapema tu.
Yes.
Bwana anapatikana vizuri, anasema ana management yake, lakini pia a part of management wewe ni kumtaka muda wote ataweza kufanya nawe kazi. Unajua sana kuimba, usiondoke hapa sijakwambia una kipaji, una nidhamu, na ili ufanikiwe, hii ni recording, ukimaintain what you have now utakuwa mkubwa sana, na hii itakufanya dunia itakufahamu.
Asante. Asante. Asante, nimeelewa.
Si rahisi dunia kukufahamu, lakini nyota njema huonekana mapema. Uiharibu wewe, lakini hatumdai Muumba kama talanta umepewa. Unapatikanaje sasa kwenye mitandao ya kijamii na mtu akitaka kufanya na wewe kazi anakupataje?
Kwenye mitandao ya kijamii inapatikana Insta Benjo Estiko, YouTube jina hiyo hiyo Benjo Estiko, TikTok Benjo Estiko. Lakini kwenye hizi nani digital nani soon hivi digital nitazifungua
Mike. Kwa hiyo sasa hivi digital kwanza tutulie. Kwa hiyo mpaka project labda ifike ndo tunaziruhusu kwa pamoja.
ndo zitakuwa tayari, yes.
Lakini Instagram, Facebook pamoja TikTok wapi?
Lakini huko kote inapatikana jina moja hilo hilo Benjo Estiko. Lakini pia kwa anayenitaka kuna kuwepo na utaratibu, maana mimi na management.
Yeah. Yes.
Ananitaka ndio tutafanya kazi, lakini tutakaa mezani tunapanga nini na nini, makubaliano kila kitu, then tunafanya kazi. Mimi sitaki kufanya vitu juu juu, sitaki kukurupuka, yani sitaki kufanya vitu tumekutana tu barabarani, oya vipi tufanye ngoma nini.
Tukaimbe. Okay.
Mimi naangalia, je, nafanya na mtu wa aina gani, nini ataniingizia na mimi nitamuingizia nini.
Okay. Yes.
Kwa hiyo ile kitu ambayo ilikuwa kwenye Bongo Flava na sisi tushakiongea, ile heshima na ule utaratibu ambao Bongo Flava wanao sasa hivi, wanapiga hata pesa, unakuta mtu anakaa tu ndani lakini pesa zinaingia.
Yeah, tumeshazungumza. Pesa inaingia. Yeah.
Ile heshima ile nani nataka niilete na kwenye muziki wa dance.
Safi.
Sawa?
Yeah.
Cause nina hiyo experience na nina watu ambao wananisimamia wana hiyo experience. Kwa hiyo ile heshima nataka niirudishe. Golden kweli, ukisimama hivi ni golden, watu wanakuogopa, dunia nzima inakuona.
Yeah. Yes.
Sawa?
Mimi
Tusiwazoee tu hao watangazaji nini wa Bongo Flava nini, ndio, lakini wanatupush.
Yeah.
Ndio wanatupush kwa njia moja ama nyingine, lakini tunatakiwa pia upande wetu huu kabisa.
Yes. We have our own, yes. Na sisi, that's why tuko hapa.
Yes.
Yes, we are doing this because hatutaki kufanya kwa kawaida, ndio maana tufanye na kila mtu, tunafanya na watu walio serious.
Kweli kabisa.
Yes, na mimi natoa rai pia hata kwa watu wanaonitazama sasa hivi. Dance la Bongo ni kwa ajili ya watu walio serious tu.
Ndio.
Kama hauko serious, please tafuta sehemu nyingine ya kufanya.
Ndio. Kweli kabisa. Kweli.
Yeah, kwa sababu tuko serious, tunataka kupeleka huu muziki wa dance. That's we call it dance la Bongo. Live music vibe. Yani it's all about vibe. Na kitu kingine tunamaliza maliza sasa kwamba tunategemea project mpya. Mimi niwaambie pia wanatazama kwamba project mpya zinavyotoka, hata behind the scene hao mameneja sasa tutawaleta.
Haina no.
Wataanza kujulikana, watu wazungumze, ila for today nataka kumleta kwenu Benjo Estiko.
Yes.
Ukishamuona huyu na muziki wake na walio nyuma yake, ujue inafanyika kazi kubwa sana. Tumpokee kwa sababu tusikalili basi. Hawa watu kuna hatuombi, lakini ndo vifo tena, ndo kuacha kazi kufanya kazi nyingine. Kuna majanga yanatokea. Tuwe na varieties, na kama vijana tunajivunia kuwa na watu wetu ambao tumewa bring kwenye game. That's why you have new product, brother.
Chapa kazi.
Mimi nimebariki, I wish you all the best, na I promise all subscribers wetu soon tutamleta huyu bwana, na tunavyomleta Haitakuwa kitaratibu.
Yes.
Dance la Bongo bwana, hatujawahi kuona show mbovu.
Kweli kabisa.
Utakuja uta introduce masuala yako hapa na kila kitu na watu wataenjoy. Mimi nikutakie
Wataenjoy. Wenye kupenda mapiano wataenjoy, wapenzi wa rumba, watu wazima wataenjoy, masebene zipo nyingi.
joy. Kuna ile ambayo huwaga inatungwa pale pale.
Tutawachezesha tu.
Unajua kila mtu ana uwezo. Kuna yani mimi natoka TBC2 kipindi kinaitwa Dance la Bongo. Mimi naitwa Golden. Hebu fanya kitu. Why not?
Yeah, dansi la bongo yo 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 yo. Yeah, dansi la bongo yo yo TBC2 yeah. Njoo wepesi, njoo wepesi TBC2 yeah. Kuna mambo adimu yeye TBC2 we. Oyanjo, oyanjo, oyanjo TBC2 we. Oyanjo ale kaka njo, oyanjo TBC2 we.
Kusaidiana binadamu ni jambo la kawaida, kumsaidia mwanadamu ni jambo la heri. Kusaidiana binadamu ni jambo la kawaida, kumsaidia mwanadamu ni jambo la heri.
Asio kila umsaidia yeye ukazani kuwa ni mwema kwako, msaada unaotoa siku moja huja kutokea puani.
Msaada unaotoa siku moja utakubadilikia, huruma ulio nayo siku moja utakubadilikia, huo wema ulio nao siku moja utakubadilikia.
Ya solo badi. Oh, Niso Danija.
Naongea na wananchi, tujifunze kutokana na makosa. Tambua si kila mgeni wa kukaribisha nyumbani kwako, wengine ni maadui pia watu wabaya. Naongea na wananchi, tujifunze kutokana na makosa. Tambua si kila mgeni wa kukaribisha nyumbani kwako, wengine ni maadui pia watu wabaya. Tambua si kila mgeni wa kukaribisha nyumbani kwako, wengine ni maadui pia watu wabaya.
Wazee wa Mtibwa zima taa.
Wazee wa zamani walijisema mfadhili busi binadamu ana mauzi, ana mauzi, ana mauzi. My mom Zainabu ya Solobadi. Wazee wa zamani walijisema mfadhili busi binadamu ana mauzi. Leo hii nimekuwa kama yatima, leo hii nimekuwa kama yatima, yatima, yatima. Mama. Oh, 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 oh. Oh, lo, lo. Oh, oh, oh. Oh, lo, lo. Oh, oh, oh. Oh, lo, lo. Lo, lo, lo.
Ya Steve Mona. Wapi Sospita?
Yasa Mafuruki.
Oh, Advocate Juma, sikia kilio cha yatima Abu. Sina baba, sina mama, maisha yangu kulandalanda, hata ndugu wamenikana. Huruma. Sina baba, sina mama, maisha yangu kulandalanda, ndugu wamenikana.
Huruma ya oh.
Unanionea
Hizo hizo.
unanionea
Saoma Furuki.
Thabiti Abduli Kinanda.
Olizi.
Wazee wa zamani walijisema fadhili mbuzi binadamu ana mauzi. Leo hii nimekuwa kama yatima, leo hii nimekuwa kama yatima, waninyanyasa
Waninyanyasa
hado mimi
wanibagua.
unanionea
Ya Mohamed Kanyasi. Wapi Jimmy Mwasi Kitoko Bijou.
Niligawa upendo nikalipwa uadui, shukurani ya punda mateke silipizi wadui. Niligawa upendo nikalipwa uadui, shukurani ya punda mateke silipizi wadui.
silipizi wadui ado.
Tuliumbwa kwa udongo, tutarudi kwa udongo yoyo.
Mama, mama,
Oh.
Papa na Brianna. Wapi Jackie